Kwenye nini? Kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu atamharibu mtu huyo. Ndio maana nikasema huko ndani ya moyo unaweza ukapokea majibu yako ama ukapokea laana. Kwa nini? Inawezekana wewe ni Mkristo kamili, lakini ulishaliharibu hekalu la Mungu. Kwa nini? Umeweka vitu ambavyo Mungu hapendi. Mungu akikutazama anakupenda, shetani akikutazama anakuangalia, unaomba unalia machozi kweli kweli, lakini akiangalia anashangilia, anasema ala, huyu si wa kwangu tu, ana kila kitu changu kimejaa ndani. Sasa unaanza kujiuliza nini kilichojaa ndani ya huyu mtu mpaka shetani anashangilia? Uongo umejaa ndani. Mungu wetu ni mtakatifu, si ndio? Kama ni mtakatifu asingependa uongo. Anaangalia, masengenyo yamejaa ndani. Tunakwenda kuomba, lakini tukimaliza pale nje tunaanza kusengenya, lakini ndio watu tumetoka kuomba na tunatarajia Mungu atupe majibu yetu. Tunatoka pale tunaanza kuleta tamaa. Unatamani, Biblia imesema usitamani, si ndio? Hata mke wa jirani yako tu usimtamani. Inawezekana hata wengine hapa mnatamani nywele za Mama Masawe. Hello. Bwana asifiwe. Usitamani. Asema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ni sisi. Sasa hebu anza kujichunguza. Hivi kweli mimi ni mtakatifu? Hivi kumbe Mungu yuko ndani yangu? Kumbe anakaa huku kwenye moyo? Kumbe basi kama ndivyo, sipaswi hata wakati mwingine kutangatanga. Nakumbuka jana nilisema kuna watu wamepoteza mwelekeo kwa sababu tu majibu yao hayajajibiwa. Kwa hiyo anaanza kukimbia kila mahali. Hapa Tabora kwanza hamna watumishi, ngoja niende Dodoma ndio kuna watumishi. Unapotoka hapa, Mungu yuko hapa, anakuangalia tu, hivi mwanangu, unajua kwamba niko na wewe? Hivi mwanangu, unajua kwamba mimi nakusikiliza? Hivi mwanangu, unajua kwamba mimi ninayo majibu yako yote, isipokuwa umeliharibu hekalu langu. Hata kama umeliharibu, bado sijakuacha, nakubembeleza, hebu rekebisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajikuta Mungu anasema mtu akiliharibu, shika moyo wako namna hii, hapo anza kutafakari, mimi nimeharibu, sijaharibu? Mmoja anatikisa kichwa namna hii, naona kwa kweli nimeharibu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Naomba tufungue tena kile kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, tutakwenda kusoma mlango wa 6 mstari wa 14 mpaka ule wa 18. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 mpaka wa 18. Unasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tutakwenda taratibu. Kumbuka kule tumesema, neno linasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu naye atamharibu mtu huyo. Kwa nini? Mungu hachanganywi. Ndio maana anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Huo moyo mahali Mungu amechagua kukaa, anataka pawe patakatifu, na kama ni mahali patakatifu, anataka haki itendeke ndani ya huo moyo. Bwana asifiwe. Anataka wewe uwe mtu wa haki, anataka uwe wewe mtu wa kutenda haki, wala sio mtu wa kutenda uasi. Ndio maana atasema mtu atakayeliharibu hekalu lake, na yeye atamharibu mtu huyo, kwa sababu hekalu lake ni takatifu.
Mwombaji. Halo, amekuja kanisani ameomba, majibu hajapata. Pale si kuna fundi, tunawaita mafundi. Pale si kuna fundi, na ni mafundi kweli, maana wanakuharibia kila kilicho cha kwako. Si umekwenda mwenyewe. Mimi nasemaga bora ya mchawi anapata tabu kukutafuta, mganga hana shida ya kukutafuta, unakwenda mwenyewe. Na ukifika anakuambia niletee kitenge cha rangi gani, anajua na kuchagua kitenge anachotaka, mnapeleka, si ndivyo watu wa Mungu? Anajua kukwambia na fedha anayotaka, unaipeleka mwenyewe. Pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Mungu amechagua kukaa na wewe kwenye moyo. Ina maana Mungu wetu yeye ni nuru, si ndivyo watu wa Mungu? Sasa tunaingizaje giza mahali ambapo pana nuru? Sawa. Ngoja niwape mfano, na jana nilisema tena. Huyu kaka alikuwa ni Mkristo mzuri, alafu ni Mluteri. Yeye akapambana kwenye maombi, akaona hajajibiwa, akaenda kwa mafundi. Hebu sema fundi. Alafu inawezekana mna majina mengine mimi siyajui. Mtaalamu. Haya bwana. Bwana asifiwe. Akaenda kwa mtaalamu. Alipofika kule kwa mtaalamu, na wale wanajua kuona, wanatambua kama wewe ulikuwa unawapiga madhabahuni, wanaelewa na kipigo chako sio cha kawaida. Wewe nenda tu na Ukristo wako, nenda tu kwa wataalamu. Ukifika wanakuuliza unaitwa nani? Naitwa Juliana. Aha, ndio nyie mnaotutandika sasa, umekuja kwenye anga. Watakutengeneza vizuri ili wakumalize. Yule kaka akaenda akatambulishwa na jina, akaambiwa tatizo ni nini? Hilo sio shida, sisi tutakutengenezea mazingira, tutakuzika. Tukishakuzika tukija kukuinua wewe umepona. Na hili jambo nataka niseme, watu wengi wamezikwa. Unapozikwa ni nafsi yako unaiuza mwenyewe makaburini, nafsi yako unaiuza mwenyewe kwenye mauti. Kwa hiyo ukinyanyuka pale usitegemee tena wewe ni yule, nafsi yako imebaki wapi? Kaburini. Kwa hiyo yule akaambiwa nenda ukalete sanda, akaenda akaipima mwenyewe. Jamani, wataalamu kweli ni wataalamu, si ndio? Akaambiwa nenda kapime sanda, kipimo fulani, mita kadhaa, akapeleka. Alipopeleka kaburi likachimbwa kulingana na urefu wake, alafu akawekwa mle. Wewe kweli na akili yako, na wakati wewe ni nuru, na huyu Mungu anakaa ndani yako, anakaa anaachilia uzima, anaachilia baraka, alafu unaenda kuzikwa. Ukiibuka unakuja kanisani, nimekuja kutoa sadaka ya shukrani, Mungu ameniona. Mungu amekuona, umeonekana. Bwana asifiwe. Tusemezane hapo, ni Mungu amekuona, umeonekana kwa adui, kwa wataalamu. Yule kaka alipambana, alipoinuka pale ndio hakuinuka tena, ikawa ni maiti inayotembea. Biblia inasema una jina la kuwa hai lakini umekufa, kwa sababu umejipeleka mwenyewe, wakakuchimbia mashimo, wakakuzika. Eti unaambiwa ukiinuka hapo kila kitu kiko sawa. Mimi nataka niseme pana shirika gani kati ya nuru na giza? Umeamua kumshika huyu Yesu, kaa na Yesu. Haleluya. Umeamua kukaa na Yesu, tulia nyumbani mwake, maana mna kila kitu. Utajiri na heshima viko wapi? Halo. Dada Ana, nitafutie hilo neno. Utajiri na heshima viko kwake. Huko tunakotafuta kwa wataalamu, tunatafuta nini? Bwana asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tunaambiwa tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Halafu tena mstari wa 15 anasema tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Huwezi kumlinganisha Kristo na hao waganga na mizimu. Huwezi kumlinganisha Kristo na hao wachawi na watambikaji. Hapana ushirika. Bwana asifiwe. Mimi nataka tuone wapi tumekwama wana wa Mungu. Kwa nini hatujibiwi maombi yetu? Kwa sababu kuna watu tunasali kanisani sawa, lakini tukienda nyumbani unaambiwa kawaida yetu sisi hapa ni hii. Sisi kawaida yetu Kuolewa na adui amepaweka kweli kweli hapo. Mtu anataka kuoa, kawaida yetu kama wanakuja waje na ng'ombe, waje na mbuzi wawili, waje na kitenge cha bibi, yaani vile vyote mnaorodhesha tunasema kikwetu. Halo, pana ushirika gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Niliomba siku moja na dada mmoja, mtoto mdogo tu yuko shule, nguvu za giza zilikuwa zinamtesa mpaka shule hataki tena. Siku ya kwanza ameletwa, namuuliza, mwanangu, vipi, utarudi shule? Hapana. Nikakaa nasema Bwana Yesu, sasa huyu anayekataa namna hii kweli huyu ataenda shule kweli? Sasa kumbe saa hiyo wameshapita kwa mafundi na wataalamu, wameshapita kila wanapotaka wao, wanasema tulianzia kanisani. Kanisani ikaweje? Tukaona hamna majibu. Tukaenda